KTN.
To Narok County now, where a day after 5 people were shot dead by GSU officers in Angata Barikoi, Transmara, Narok County, Inspector General of Police Douglas Kanja and DCI boss Mohamed Amin visited the area where they announced changes in security leadership. In a peace meeting held today, the residents stood firm that they will not leave the over 6,000-acre parcel of land for other investors who now claim to own it. During the meeting, names of senior government officials were adversely mentioned in the saga, even as families of victims embark on burial plans. Ken Gashuhi was there and now reports.
Remained high in Angata Barikoi, Transmara, Narok County, following the shooting of 5 people by GSU officers in a confrontation over a 6,300-acre piece of land. Inspector General of Police Douglas Kanja and DCI boss Mohamed Amin getting a dress down from locals over the killings.
Naomba unisikilize kwa makini. Unielewe kwa makini. Wewe unasimamiwa polisi Kenya mzima. Alafu polisi ameua watu. Alipigwa wenzetu risasi tukiwa na hawa kama makuku. Na hakuna makosa tumefanya, tunaambia hii shamba ni yetu.
Sijui ni training ya siku hizi hakuna, ama ni corruption, watu wananunua makaratasi ya polisi mpaka watu wanaenda ambaye hawafai kuwa polisi, ama shida ni nini?
The killings occurred after the residents confronted investors from a sugar company linked to senior government officials who arrived in the area accompanied by government surveyors to demarcate the land despite an earlier court order suspending such actions until a case pending in court is concluded.
Tunaomba haki ifanywe, na hata wakati haki inafanywa, ile ujumbe ambayo imetoka Angata Baragoi ambao wanataka ufikishe Nairobi ni kwamba hawasongi na hawasongi na hakuna mahali wanasonga.
What the public is asking for is justice, fairness, and I think that is what the national anthem imeweka.
The residents also took issue with Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen for terming the land row as a conflict between two local communities, demanding for President William Ruto to come clean on his alleged involvement.
Uliza apigie Jubat, aambie Jubat uliita chiefs kwa ofisi yako. Na Jubat akaambia assistant chiefs and chiefs, endeni ambia watu yenu shamba imeenda. Akaulizwa nani amepeleka shamba, akasema ni number 1 ndio amechukua shamba. That is how that statement came to this area.
Asione aibu, aende tena kwenye alisema hayo maneno na aombe msamaha na awithdraw yale mambo ambayo aliyasema kuhusu watu na wananchi wa Angata.
This comes at a time the National Police Service is on spot over extrajudicial killings, with the Inspector General promising justice to families of the deceased persons.
Mtu yoyote ambao amefanya kazi kinyume ya sheria atabeba msalaba yake. Ndio sababu mimi niko na watu wale niko na wao hapa, investigations itaendelea. Tuko na DCIO. DCIO huyo atolewe hapa aende mahali ingine. Bwana Amin huyo utoe hapa, peleka huko kwako headquarters huko.
The killings have left several villages in mourning. Those killed include Isaiah Ngetich, a 21-year-old college student, 15-year-old Gideon Koech, 50-year-old Paul Parispen, Joseph Rono, a primary school teacher, and Joseph Cheruiyot, a local farmer.
Kijana ameuawa bure na tunataka haki itendeke. Waliekosa wale ambayo walileta askari wakatoa order, yeye mwenyewe ndio anahusika na hayo mambo na wale wengine ambayo walipiga risasi.
Maaskari alikuwa anapiga watu risasi mpaka mimi mwenyewe nikaenda kujificha. Kumbe kijana hakujua kujificha, kawa bahati mbaya. Sasa askari ameamua kuua.
Ken Gashuhi, KTN.
Well, Kenya is a country of due process.